Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana tena kwa kukupa siku nyingine ambayo Mungu amekutarajia na amekukusudia kwamba utafanya mambo mazuri katika siku hii. Siku ya leo ni siku njema tena, tumekutana katika kipindi chetu cha Morning Glory ambacho ni vizuri sana kuanza na Bwana katika siku yako unayoiendea. Na leo ni siku nyingine tena ambapo tunakutana kwa ajili ya kuzungumza machache na kuelekezana machache kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Siku ya leo tutakwenda kuangalia katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9. Mstari wa 9 Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10 unasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kama unaandika, unaweza ukaandika somo linalosema mkiri Yesu ili upate haki. Mkiri Yesu au mkiri Kristo ili upate haki. Na haki ni nini? Haki ni lile tendo la kuachiliwa huru, ya kwamba labda nitoe mfano kwamba ulikuwa umetuhumiwa, ukashitakiwa, halafu ukaenda ukafungwa jela, na unafahamu kabisa ya kwamba mimi ni mtuhumiwa na ni kweli kesi ile nimeifanya, lakini ukafungwa, na mwisho wa siku katika utetezi wa kesi hiyo ukajikuta umefanikiwa kupata haki kwa njia ya utetezi, ukawa huru, ukaachiliwa. Na moyoni mwako, ndani ya moyo wako una uhakika kabisa kwamba mimi ni mtuhumiwa, ukapata haki ya kuondoka. Na hiyo ndo tunasema ni uhuru, yani mkiri Yesu ili upate haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe ya kwamba Mungu alitukusudia mema tangia awali, tangu asili za baba yetu Adamu alitukusudia mema, na katika kutukusudia mema alituweka duniani ili tuishi duniani kwa raha na kwa amani katika mambo yote. Katika kitabu cha Warumi tumesoma kitabu cha Warumi, mwandishi wake ni Paulo. Paulo anawaandikia Warumi kwa namna ya kujitambulisha na kuwaeleza Warumi juu ya kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, akijaribu kuzungumzia mpango wa Mungu wa wokovu na haki kwa mwanadamu, kwa Wayahudi na watu wa mataifa, kwa kuwa wote walikuwa ni wenye dhambi. Ukisoma Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16 na 17, kuna maneno yamezungumzwa pale, labda tuyasome kwa haraka haraka. Tuyasome kwa haraka haraka mstari wa 16 na 17 yanasema kwamba kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Hayo ni maneno ambayo Paulo alikuwa akijaribu kujielezea au kuelezea uhuru na uhalali wa namna ambavyo mtu atakapomkiri Kristo Yesu anapata haki, anapata uhuru. Paulo anazungumza. Kusudi la kitabu hiki kuandikwa ni ilikuwa ni kutambulisha kwa kanisa la Rumi kwa ajili ya maandalizi ya safari yake ya pili, ili kuelekea kueleza kwa muhtasari msingi wa mafundisho yake, ambapo mambo muhimu aliyoyazungumza katika waraka huu ni ufufuo kuhusu adhabu ya ufufuo na kuhusu adhabu ya Mungu dhidi ya dhambi, lakini pia anasema haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Nimesema somo letu linasema mwamini Kristo ili upate haki. Haki ipatikanayo kwa njia ya imani kwa msingi wa kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende in detail kidogo ili tuweze kuelewa ni nini ambacho Mungu alikusudia hasa kwenye maisha ya kawaida. Na asubuhi ya leo tunapojifunza hivi, endelea kujiseti kwenye ufahamu wako, endelea kujiweka vizuri kwenye namna ambavyo unaweza ukaelewa na kuanza kujituni vizuri, ili ya kwamba baadaye ninapokwenda kukuombea Mungu akaachilie neema yake na akafanye vitu vikubwa kwenye maisha yako katika siku ya leo, na Mungu akujalie ufanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika andiko tulilosoma kuna mambo machache ambayo nataka nielezee. Kwanza anazungumza kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Jambo la kwanza, tunapaswa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana kwenye maisha yetu, kwa sababu ukili huleta mabadiliko. Ukili huleta mabadiliko. Kuna chama fulani sitaki kukisema, kinapenda kukili mambo, lakini wanavyokiri ndivyo wanavyofanya. Hata wewe ukiwa kwenye safari yako una udhabiti na umeamini ya kwamba mimi kwenye jambo langu hili nalolifanya, ama katika maono yako umepanga mikakati yako ya mwaka, una mipango yako katika mwaka huu 2023, umepanga mipango yako na umeweka detail vizuri, umepangilia na una imani ya kwamba katika hili lazima nifikie, na umeweka mikakati na umeweka mipango shughuli na ukaweka na mipango kazi kwa ajili ya kufikia hilo lengo lako. Naamini ya kwamba Mungu atakufikisha kwa sababu una imani. Unapokuwa na imani, jambo lolote linaweza likatokea. Labda kabla sijaendelea mbele, nikuletee ushuhuda kidogo. Nimewahi kuwa mganga wa kienyeji, nikafanya mambo fulani hivi kwenye maisha yale. Sitaki sana kuyaelezea, lakini kuna kipande kidogo nataka nikusimulie ya kwamba nilipokuwa ninafanya hiyo shughuli, kuna sehemu moja, kuna mtu mmoja akaja, alikuwa na shida, na alipokuwa na shida, na mtu yule nilikuwa namfahamu, alikuwa na madharau sana. Madharau yalimfanya wakati mwingine akafikia wakati na mimi wa kumdharau. Nilipomdharau, siku amekuja kutaka dawa, nilimsagia mikaa. Unaelewa? Nikamsagia mikaa. Nikamuita, nikamuelekeza, nikampa hiyo mikaa. Kuna shida ilikuwa inayokuwa inamsumbua kule nyumbani. Nilipomwelekeza, nikamwelekeza, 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 lakini najua kabisa ninampa mkaa, lakini yeye alikuwa amejenga imani yake kwa mambo yake. Nikampa akaenda, nikamwelekeza matumizi yake. Nilipomwelekeza matumizi yake ameenda, akakaa kama wiki mbili. Baadaye akarudi ananiambia, mzee, ile dawa ulionipa imenisaidia sana.
Lile tatizo langu sijawahi kuliona tena, naomba unipatie hiyo dawa nikaendelee nayo. Unajua, kwenye akili ya kawaida unaweza ukasema kwamba ni mambo ya ajabu kabisa, si nilimpa mikaa, lakini kwa nini anarudi anasema nimefanikiwa? Kumbe nikagundua ya kwamba kwenye eneo, nikagundua ya kwamba kumbe imani, mtu akishakuwa ameweka imani yake katika kitu fulani anaweza akafanikiwa, kwa sababu mentality yake ya kichwa na uwezo wake wa kufikiri umefocus kwenye hilo jambo, habadilishi, na kila anachokifanya anaamini ya kwamba anafanya hiki lazima kitafanikiwa. Lakini nataka nikwambie habari za imani ya kweli, habari za imani ya kweli katika Kristo Yesu. Hayo mengine yanaweza yakawa ni mauzauza. Mimi mwenyewe nilishangaa nikasema kwamba haya ni mauzauza, lakini nilipookoka, nilipomwamini Kristo Yesu, nikaamua kubadilika, nilianza kuona mabadiliko ya tofauti. Nikashindwa kulinganisha ile mambo niliyokuwa ninafanya kule nyuma na hiki ninachoendelea nacho sasa. Ni kitu uniki na ni kitu tofauti na mambo yale niliyokuwa nayafanya. Na ndiyo ninachotaka kukuambia leo ya kwamba ukimwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana kwenye maisha yako, utapata uzima, utapata haki. Labda tuzungumze habari ya Bwana. Nini maana ya neno Bwana? Neno Bwana linabeba ukuu, linabeba ukuu, ustahiki. Mungu anajitambulisha kwa neno Bwana ama Mungu. Ukisoma Biblia, popote palipoandikwa Bwana pameanza na herufi kubwa, na popote palipoandikwa Mungu pana herufi kubwa. Kwa hiyo Mungu kwa jina Mungu lina ukuu wake, lakini jina Bwana linaenda sambamba na ukuu. Na mtu yoyote ukitaka kumheshimu utamwambia neno la ukuu ya kwamba aidha utamuita Baba, na ndio maana sisi watu tunaita jina Baba. Mungu tunamwambia Baba. Tunapotaka kuomba tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tunataja ukuu wa Mungu, tunataja ule uzito, tunalitaja jina la Mungu katika uzito wake. Katika imani, tunapoingia katika imani, tunapomwamini, kwa sababu yeye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, hata sisi wanadamu na vitu vyote vinavyoonekana ambavyo havionekani ni kazi ya mikono yake. Tuna sababu na tuna haki ya kuita Baba. Tuna sababu na tuna haki ya kuita Bwana, kwa sababu yeye ni Bwana wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uelewe ya kwamba yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna mtu wala hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasema kwamba yeye ni topu. Hakuna, hamtegemei kitu, hakuna chochote. Lakini kusema kweli kabisa, kwenye maisha wanadamu wanaishi katika hofu ya Mungu. Hata kama mtu hajawahi kuwa na imani hii ya kumwamini Kristo, lakini maisha yake yamejengwa katika namna ya ibada ndani yake, yamejengwa katika namna ya kuabudu ndani yake, yamejengwa katika namna ya kutengeneza na kukipa thamani kitu fulani ambacho kinaleta influence kwenye maisha yake ya kwamba huyu ni mtu ambaye kuna kitu anachokipa ukuu ndani yake. Nimekwambia nimepitia kuwa mganga wa kienyeji, nimeishi maisha yale ya kipagani, ninayajua maisha machafu yasiyofaa ambayo wanadamu huko wanaishi duniani. Na katika kuishi huko duniani kuna mambo wanafanya. Watu wasiomwamini Mungu wana vitu wameviweka vipaumbele, wanaviabudu kwa sababu hawana uhakika ya kwamba haya mambo au haya maisha Unaweza ukaishi katika kumwamini Mungu peke yake na ukakaa salama. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanafanya matambiko, wanaamini ya kwamba mababu na mababu waliokufa zamani wanaweza wakawarudia tena katika namna ya rohoni, wakaanza kuishi nao na wakazungumza nao. Na ndiyo maana watu wanazungumza na mizimu. Sasa wengine wanazungumza na mashetani, kwa sababu hizo nazo ni imani. Lakini asubuhi ya leo ninataka nikuletee imani ya kweli, imani ambayo haina mashaka, haina majuto, wala haitakutupa. Utakapomwamini Kristo, Kristo atakuja, atakaa ndani yako, atajaa ndani yako, na atakuelekeza mambo ya kufanya, na atakufanya wewe kuwa imara kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika mstari wa 10 kuna maneno yafuatayo. Kuna maneno yanayosema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moyo mtu huamini. Mimi nilipokuwa ninaamini, ilikuwa ni kazi ngumu sana kuniondoa kwenye imani niliyokuwa nayo na kunipeleka kwenye imani nyingine ambayo sikuwa nayo. Mimi nilikuwa ninaamini ya kwamba nikichanjwa chale na nikatamkiwa maneno, naamini ya kwamba popote ninaweza nikapita, hata pawe pana giza la aina gani. Na nilikuwa ninaamini ya kwamba nikifanya matambiko na nikafanya mambo yote, nilikuwa ninaamini ya kwamba mambo yangu yatakwenda vizuri kabisa kama inavyowezekana. Lakini nikwambie kwamba hayo yote yalikuwa sio maisha sahihi, yalikuwa sio maisha yenye maana, kwa sababu niliona vipigo ambavyo vilikuwa vinaendelea, ya kwamba mizimu inapiga na hakuna namna ambayo inaweza ikafanyika. Ngoja nikusimulie kitu kimoja. Mganga mwenzangu tuliyekuwa tunaishi naye alianzisha mtindo ya kwamba akiwa akizungumza na watu, anazungumza na watu kwa kutumia dakika. Alivaa saa nzuri ambayo alinunua kwa bei, akavaa saa na alikuwa akizungumza na mtu, anaongea naye kwa dakika kadhaa, amepangilia. Alikuwa anafanya mambo, anajaribu naye kujifanya ni mtaalamu, msomi wa namna yake. Akaanza na mtu akaongea naye dakika 10, akaondoka akaenda akaanza na mtu tena dakika 10, akaenda tena akaongea na mtu dakika 10, baadaye anazunguka. Lakini ngoja nikusimulie kitu kimoja kigumu. Siku moja alipokuwa mapepo kumbe hayapendi, kwanza mkono ulianza kupungua, ukaanza kuwa mwembamba mdogo, ukaanza kuwa mdogo, mkono ukapungua. Alafu sikiliza nikwambie, siku amechaluka, mapepo yakamvamia, hayapendi maisha yale, hayapendi mambo anayoyafanya, kwa sababu ya wenyewe sio masomi, yenyewe ni mambumbumbu, yanapenda mambo ya ujinga, yanapenda kumfanyia mambo vibaya. Nikwambie, aliichomoa ile saa. Nakumbuka ninamwangalia hivi, aliichomoa ile saa, aliitupa mbali ambapo mtu mwingine hawezi kutupa. Ilienda kilomita za kutosha, ikaenda ikaanguka ile saa. Nikwambie hivi, alikimbilia mkuki, akaenda akachukua mkuki, anataka ajitandike mkuki. Ngoja nikwambie, kama upo hapa unaishi na nguvu za giza, unaishi na mapepo, unaishi na mizimu, unaishi na shida za namna hiyo, nikwambie ya kwamba kuanzia asubuhi ya leo Ninakutamkia kufunguka, ninatamka ufunguliwe, ninatamka uzima juu ya maisha yako. Mapepo hayatakupeleka mbali, mapepo yatakuua, mapepo yatakuaibisha, yatakufanya wewe kuwa mtu mbaya, hautaaminika kwa sababu wewe utakuwa sio wewe unayeishi, bali mapepo ndio yanayokukontrol na kukuendesha na kukufanya wewe kuwa mtu wao na kukutengeneza yanavyotaka yenyewe. Lakini asubuhi ya leo ninao ujumbe mzuri ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utapata haki, utapata haki ya kufunguliwa, utapata haki ya kuwa huru, utapata haki ya kuwa mzima, utapata haki ya kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Maisha ya kuendeshwa na mapepo sio maisha mazuri, ni maisha ya vifungo. Unatembea ukiwa umefungwa, unatembea hauko huru. Ngoja nieleze habari ya magereza kidogo, japo sijawahi kusomea mambo hayo, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa mtuhumiwa, unapofungwa gerezani, unawekwa gerezani, unawekwa chini ya ulinzi ya kwamba huna uhuru wa kutoka wala kuzunguka kwenda huko na huko. Kuna mipaka, unawekewa mipaka ya kwamba unaishi kwenye ngome ambayo huwezi kutoka nje. Mambo ya nje kule huwezi kuyaona wala huwezi kufanya chochote. Unaishi pale, wewe ni mfungwa. Kuna vifungo vya nje, unawekewa mipaka ya kwamba hutakiwi kutoka kwenye kijiji chako, hutakiwi kusafiri, hutakiwi kuondoka, unafungwa. Hutakiwi kuondoka nyumbani kwako, unakuwa uko kifungo japo uko nje. Kuna watu wako wanazunguka huko na kule, wanafanya shughuli zao, lakini kusema kweli wako na vifungo, wako na vifungo. Wengine hawalali kwenye vitanda vyao, wanalala chini, wako na vifungo. Wengine hawawezi kula mboga fulani, wako na vifungo. Wengine hawawezi kufanya jambo fulani kwenye maisha yao kwa sababu wako na vifungo, wamefungwa. Sio wao, bali ni zile nguvu za giza zimewashurutisha kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hawawezi kula chochote, wamefungwa, hawawezi kula kwa sababu nguvu za giza zimewafunga. Asubuhi ya leo nataka nikuombee, nataka nikuombee. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako, utapata uzima, utapata uzima, utapata uzima, utapata uzima, utapata uzima. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Asubuhi ya leo natamani umtumaini Bwana kwenye maisha yako. Natamani umwachie Bwana ndiye aasesi, afanye maelekezo kwenye maisha yako. Umpe nafasi kubwa kwenye moyo wako, afanye vitu vikubwa, afanye mambo makubwa, akupe uwezo wa kufanya maamuzi asubuhi ya leo ya kwamba unapaswa kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili upate haki ya kuwa huru, upate haki ya kuondoka katika vifungo, upate haki ya kuondoka kwenye maonevu ya nguvu za giza. Maana Biblia inasema ukimtumaini yeye na ukamkiri na ukampa nafasi, yeye atanyosha mapito yako, atanyosha njia zako, atakuongoza, atakupa neema ya kutembea katika viwango vya maana, katika viwango vya uhuru, katika viwango vya juu sana kwenye maisha yako. Hebu sasa, kama hujaokoka na upo unasikiliza kipindi hiki na unatazama kipindi hiki, nikwambie ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atakutendea mambo makubwa. Ninaomba ufuatishe maneno haya ambayo ninakwenda kusema, na wewe ufuatishe. Kama unatamani kuwa huru, uondoke kwenye vifungo vya nguvu za giza, fuatisha maneno haya ninayosema. Unaweza ukafumba macho tu, fumba macho, sikia kwa makini, fuatisha maneno haya, na Mungu anayefanya mambo makubwa anakwenda kufanya mambo makubwa kwako asubuhi ya leo. Unapoanza siku na Bwana, Mungu anakwenda kufanya kitu kizito kwenye maisha yako. Hebu tamka sasa, twende pamoja. Sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako ya kwamba nikikukiri wewe kwa kinywa changu na kuamini kwa moyo wangu nitapata haki, nitapata wokovu. Asubuhi ya leo nimeamua kukufuata wewe ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi nimeokoka, nitakufuata siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Kama umeamini, endelea kufumba macho na naenda nikakuombee kama umeamini. Baba, katika jina la Yesu ninamweka mtazamaji wangu anayenitazama katika kipindi cha Morning Glory katika TV nzuri Joy Gospel. Katika jina la Yesu Kristo ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukamlinde na ukamponye katika kila maumivu na kila ugonjwa unaomtesa, na ukampe uhuru kwenye maisha yake, akatembee katika neema, akatembee katika uzima, akatembee katika uhuru, katika jina la Yesu. Ninakemea nguvu zote za giza kwa jina la Yesu. Toka, achia shetani uliyefunga maisha yake. Toka, achia shetani uliyeshika maisha yake. Umeshika uchumi, umeshika akili, umeshika familia, umeshika ukoo. Ninakuapisha kila aina ya mzimu, mzimu wa ukoo ninauseta mbali katika jina la Yesu. Pokea uzima sasa, pokea ufunguliwe, pokea neema kwa jina la Yesu. Ninakutamkia neema na baraka za Bwana katika asubuhi ya leo. Bwana akawe pamoja na wewe, Mungu akakutunze, akakupe uzima na afya, akakujalie neema, kila neema ikawe juu yako, neema ya uzima, neema ya afya, neema za baraka, neema za uponyaji katika jina la Yesu. Baba, mtazame mtumishi wako na mtoto wako huyu, yapo mambo anayokuamini na amekuamini mambo mengi katika mwaka huu. E Bwana, ukamtokee, mfanikishe Bwana katika shughuli zake zote, katika mipango yake yote, katika mambo yake yote. Mungu ukamtunze sawasawa na neno lako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa Mungu unakwenda kufanya asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi yenye baraka, ikawe ni siku yenye neema, ikawe ni siku yenye mafanikio ya kila aina, katika jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuwa pamoja nami, umeendelea kusikia na umebarikiwa katika kipindi hiki, nitamke tu kwamba kuna namba hapo inapita kwenye kioo chako cha TV. Hiyo namba ni 0652, ambayo 0652 63 11 72. Unaweza ukatuma chochote ambacho kinaweza kikatusaidia kuendelea kulipia katika kipindi hiki na kipindi hiki kiendelee kusonga mbele. Jina litakalotoka hapo litatoka Dickson Kaganga, ambalo ndio jina la namba hiyo. Lakini pia kama unatumia benki, na sasa hivi popote unaweza ukaenda ukatumia mambo ya benki ambayo ni CRDB, namba ipo hapo kwenye kioo inapita. Chukua hiyo namba, nenda kalipie, na Mungu atakubariki sana katika kipindi hiki cha Joy Gospel ambacho ni kipindi cha Morning Glory. Na kama ukitaka kuwasiliana na mimi, usiache kunipigia kwa namba 0773 909120. Nipigie, nishirikishe. Nimepigiwa na watu wengi sana katika wiki hili na Mungu amefanikisha mambo mengi sana, kwa sababu Wakati wote simu yangu ninakuwa ninaombea. Tuma message, mimi nitakujibu. Ikiwezekana tutawasiliana na tutakushauri katika mambo yote. Usiache kusubscribe katika channel ya Joy Gospel TV. Ukisubscribe utakuwa unapata kila aina ya vipindi na matukio yote yanayofanyika live katika kipindi cha Morning Glory na vipindi vingine vyote. Mungu akubariki sana. Ninakupenda, ninakutakia siku njema, siku yenye baraka, siku yenye matokeo mazuri, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.